WCB Wasafi, tuko the Superdome, tunakutana na Mswahili mwenzetu hapa Zembwela.
Sauti yangu kubwa usijali.
Tuzungumza naye hapa kwa pamoja, atuambie habari za huyu Mswahili. By the way, na amekuja Kiswahili.
Mimi nashangaa ni mmeniziba mpaka hamuoni jinsi nilivyonyuka. Wala nimenyuka kuliko watu wengi sana hapa.
Sure.
Leo ni siku ya Mswahili na mimi also known as natambulika kama Mswahili. Karibuni ndugu zangu.
Asante sana.
Ndio, hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Yep.
Inawezekana kama hili wazo lilikuwa limetoka kwako kwa sababu wewe ndio tunakujua ndo Mswahili.
Mara nyingi mimi huwa naamini nyimbo za zamani wakati zinaandikwa zilikuwa zina ujumbe sana. Nafikiri mtakumbuka mtoto acha kupiga mayowe, wache watu waone wenye. Au sio eh? Sina jibu katika hilo.
Kuna kitu gani ambacho leo tukitegemea kwa msanii mpya ambaye atamsha WCB Wasafi, kwa sababu Diamond mwenyewe amesema ni icon, na kwa sababu ni icon inabidi ikae katika taswira ya wananchi muda mrefu sana, vizazi na vizazi. Kipi tutakiona kwa msanii huyu?
Ni msanii mzuri na huenda tu labda niwapeni siri, amewaandikia wasanii wengi tu nyimbo. Na hata wapo baadhi ya WCB pia wamewahi kuandikiwa nyimbo na yeye. Isipokuwa kama ilivyokuwa ni tabia ya adhabu Lazima uichimbe ndio uende ukaitafute, sio? Na kama ilivyokuwa kawaida yake, ili iweze kung'aa zaidi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo mimi naamini mtafurahi kwa sababu hata baadhi ya kazi zake ambazo huenda mjui kama ni yeye, mmewahi kuzisikia. Sasa huwezi kwenda peponi bila kufa. Kwa hiyo lazima leo mumuone afu ndo msanuke kwamba da, bwana kweli. Na uzuri zaidi mnamjua Simba na mnajua WCB, moja kati ya lebo ambayo imekuwa na mafanikio sana kwenye kuwabadilisha watu kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Amekaa sana, amenolewa sana, amesaidiwa, ameongozwa na ametolewa katika namna ya mziki burudani kwenda kwenye mziki biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vipo vitu vingi ambavyo mtaviona kutoka kwake. Yawezekana mlikuwa mnamjua kabla. Nikusaidie kushika kidogo au utashika mwenyewe? Asante. Unaona mwanamke mmoja tu hapa. Inawezekana mlikuwa mnamjua kabla ama hamumjui kabisa, lakini namna ambavyo anakuja kuingia kwenye soko la mziki ni kitu cha kipekee. Na kwa nini Uswahili? Nafikiri Uswahili mtauona, na mimi naamini kwamba upo na utafanyika. Na ndio maana hata mimi nimekuja Kiswahili kama Mswahili.
Sawa kabisa. Ulibahatika kuziona zile baadhi ya clip ambazo uliigiza katika ile tamthilia ya Kufumu?
Nyingi, nyingi.
Comment pia wanazifuatilia.
Mara kadhaa, sio zote.
Mfumo
Labda kama yapo maswali kupitia hizo comment pia naweza nikajibu. Hatuonani mara nyingi, kwa hiyo itumieni nafasi ipasavyo.
Waswahili wanasema ndo mfumo wako ule bana wa maisha ule.
Hapana, mimi ujue nabadilika kila namna. Ipo siku ujue unaweza ukanikuta mimi nafunga vioo vya magari pia na yenyewe ni eneo ambalo nimeishi. Ipo siku unaweza kanikuta narekebisha speed governor pia ni eneo nimeishi. Ipo siku pia unaweza kanikuta nafanya vitu vingi tu, nimeshusha engine ni eneo pia nimeishi. Ipo siku unaweza kanikuta labda dobi ni eneo nimeishi. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia maskini. Kwa hiyo historia inanibeba kuto kuchagua kazi, nikiamini shujaa alilii bunduki hata rungu anakwenda vitani. Kwa hiyo kila rungu mimi nimelitumia kuweza kujitafuta na kujipata. Kwa hiyo yale sio maisha yangu. JB alinifuata, mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko weak na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishapata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Gega hela twende. Kwa hiyo mimi nilivyoletewa hela, nilivyoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa husika. Vyovyote vile mimi sipoweza kucheza ni kwa binti tu. Lakini ukinipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script. Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Sahihi. Industry ya sawa tu.
Tumeona sasa hivi industry ya music imekuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha mziki kilishakuwa kabla hujazaliwa.
Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia. Ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, ukutana na mziki wa dansi, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajabu, yanaitwa jabali la mziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley. Kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huku kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Mnapenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinafanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia mziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Mziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Mashauri, lakini huwa unawashauri maybe kwa sababu upo karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo na muulizi. Umeishia maswali?
Sawa. Muziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mikiki mikiki ya muziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungetunga Ihefu ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila au Ahmed Kipozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli.